Sema yeye mwenyewe, andika, yeye mwenyewe alikuja akachukua madhaifu yetu na kuponya wagonjwa na kuponya magonjwa yote. Yeye mwenyewe alikuja akachukua udhaifu wetu na kuponya magonjwa yote. Yeye mwenyewe alikuja akachukua udhaifu wetu na kuponya magonjwa yote. Andika Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 hadi ule wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 hadi ule wa 17. Andika Yohana. Yohana sura ya 11 mstari wa 14 hadi 44. Yohana sura ya 11 mstari wa 14 hadi 44. Mwisho Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi ule wa 10. Hii ndiyo mstari yetu siku ya leo inayokamilisha ujumbe wetu wa mchana. Ila ninachohitaji tuendelee kuombea vita vinavyoendelea. Vita vinavyoendelea vinaweza vikachukua muda mrefu, lakini niliona mataifa mawili ambayo yanaongea kwa habari ya kuwa upande mmoja wa vita vile vinavyoendelea. Katika hayo mawili, taifa moja katika hayo mawili litajitokeza katika hali ya kutaka kama vile vita viishe haraka, yaani likatoa mamlaka ya vita viishe visiendelee, na likawa geni kabisa kwa nchi fulani ambayo iko kwenye vita. Ile nchi ambayo ilikuwa kwenye vita haikukubali, ikarudisha matukano makubwa. Hapo ndipo lile taifa likatangaza na lenyewe kuwa upande fulani. Alipotaka kupiga yule mmoja katika marais tu hawa, akaamuru jeshi lake lipige upande huo ambako tayari kuna mtu amejisajili kwa upya. Ndipo na lile taifa la pili yake likainuka ghafla. Kumbe hakujua hayo mataifa yalikuwa na nguvu ya kivita na huwa hayapigani sana, huwa hayapigani pigani ovyo. Ni kama mataifa matulivu kwa muda mrefu yatashitukiza. Hapo itakapokuwa hivyo, ndipo patakapoanza tu kila taifa linakuwa upande huu, hili upande huu. Hapatakuwa na amani, hapatakuwa na amani. Watu watakuwa na shida mno, watu wa mataifa hayo makubwa makubwa. Tunaona.
Sasa hivi Marekani haguswi, lakini kule tunakoenda niliona mataifa mawili yameungana, yana nguvu na silaha wasizozifahamu, itakuwa shida kwao. Lakini nikaona upande wake Marekani hawakuwa na msaada mwingi kivile kwa habari ya mataifa kujiunga upande ule. Sasa alichokifanya, kuna silaha anazoziamini hazijazitumia hata kidogo. Alipokuwa ameamua kuachilia, akaachilia tu eneo fulani la nchi fulani, akateketeza wote, iwe viumbe wa aina yoyote. Halafu akasema kwa neno moja tu kwamba iwapo kama mtaendelea kuingilia kati, nitamaliza kila taifa kama mlivyoona hicho kipande. Mataifa mengine yakanyamaza kwanza. Yaliponyamaza, baada ya muda yakaja kuibuka mataifa karibu 10 kwa mara moja kupiga upande huo. Kumbe alikuwa tena na silaha zingine. Kwa hiyo chukulia hiyo picha, sio nzuri, sio nzuri. Tuombe sana Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati. Yaani nilipoambiwa hivyo nikajipima, nikaona sijafaa. Unajua nini? Nilipoonyeshwa hivyo niliingia kwenye maombi nikiwa hapa hapa kanisani, huwa naweka hilo daftari la mahesabu hapa, kaanza kumwomba Mungu, nimepiga magoti nikalala chali, piga magoti, nifunge silaha zote zisifanye kazi. Mwanangu ndio zikaitikia tu, akasema hey. Hamna nilichofanya. Inatisha, hakuna amani, inatisha. Lakini nikaja kwa habari ya watumishi wa Mungu. Mungu akaanza kunionyesha Tanzania na jinsi alivyokusudia mambo mengi mema. Bwana akanionyesha watumishi wengi mno Tanzania wanaenda kuinuliwa, wengi sana, tena vijana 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 vijana, wadogo wadogo, wale wakubwa kwa umri kama wangu wakabaki na ule utumishi kama walivyo, lakini nikaona watu wa miaka 45 na kurudi nyuma mpaka 30 hapo wanatumiwa sana hapa Tanzania na sehemu zingine. Lakini pamoja na kutumiwa hivyo, pakawa na watumishi hao hao hawaridhiki na kiwango walichopewa na Bwana, wakatafuta nguvu ya ziada ambayo pia ina uwezo wa kuombea mgonjwa akapona kwa kupitia jina hilo hilo la Yesu. Lakini ndani mwake kumbe kuna nguvu nyingine. Hivyo Bwana akaniambia ndivyo itakavyokuwa. Bwana akanionyesha nafasi yangu. Sikuambii, maana sijaambiwa nikwambie. Angalia sana kile ambacho Mungu amekupa. Kishikilie sana kile ambacho Mungu amekupa. Shikilia sana nafasi ambayo Mungu amekupa. Ridhika na utumishi ambao Mungu amekupa. Ridhika, zidi kumtafuta Mungu ili akutoe hatua kwenda hatua. Usitamani mambo ambayo yako nje na uwezo wako. Usitamani kuona unainuliwa na watu kwa miujiza. Wengi wanatamani hivyo. Watumishi wa Mungu wengi wameingia kimashindano, Bwana kaniambia. Hicho ndicho kinachowafanya kutafuta nguvu ya ziada. Aonekana anatumiwa sana na Mungu na amebarikiwa sana. Lakini laiti kama Mungu angelikuwa na kuonyesha kila mtumishi ambaye ameshaibiwa na adui, Unaweza ukavunjika moyo. Kaona mtumishi mmoja, yeye aliingiliwa kwa utisho, akaambia usipojisajili itakuwa hivi, tutakufanya hivi. Huko anatumiwa na Mungu. Akayeyuka, alipewa siku mbili, ile siku ya tatu akakubali kwa kushinikizwa. Kumbe nikagundua pia ukisimama sana katika Mungu kuna shinikizo fulani wanatumia. Watatu watumishi wameingia kwa kushinikizwa na kutishwa. Bwana tusaidie. Ina maana mtu akitumiwa sana na Mungu kuna vitu hivyo, hivi ndo navyotumika, samahani, hivi ndo nilivyoitwa. Kwa hiyo watumishi wengine kumbe hawajisajili kule kwa kupenda, bali kwa kushinikizwa, ama sivyo aache utumishi. Anapewa masharti mawili, achague ajisajili au aache utumishi. Wanaendelea na utumishi huku wanajisajili. Mioyo yao inawauma sana, maana wamepewa nguvu ya ziada. Namshukuru Mungu kwa sehemu aliyonipa, itanisaidia kanisa lake. Bwana aliniambia juu ya nchi na juu ya kanisa. Mungu ameruhusu kitu fulani kikubwa sana, na mawili utakiona. Nimeambiwa tu nimwambie huyo utakiona. Ni faida ya kanisa na faida ya watakatifu wa Mungu mara popote. Simameni katika Bwana, shikeni sana mlicho nacho. Hakikisheni mnamuomba Mungu mkichukua masaa ya kunena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui namna ya kuomba, lakini yeye huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, tena huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ni kipindi kibaya sana. Neno la Bwana linasema watakuja kusema, au neno la Mungu linasema heri matumbo yale hayakuzaa, heri mtu yule ambaye hakuwa na mtoto. Huko ndo tunakoelekea. Roho nyingi zimeshushwa, mamilioni ya roho za kila namna yameshushwa, yanavamia mtoto akiangali bado tumboni, anazaliwa akiwa na lile roho. Kwa hiyo unapobeba ujauzito, ina maana ya kwamba nenda mbele ya mtumishi wa Bwana uombewe, neema ya Mungu iwe juu ya mtoto aliyeko ndani mwake na kuwekewa damu ya Yesu kwa ajili ya zindiko la ulinzi dhidi ya roho zinazoachiliwa. Watoto hawa wadogo wadogo wengi sana, kuna roho zimeshamwagwa za kila namna, roho zisizokuwa nzuri. Iwe ni kwa watumishi wa Mungu, iwe ni kwa mtu ambaye anajiona yu kawaida tu, iwe si kwa mtakatifu wa Mungu. Yaani yale maroho yametamalaki kwa wapendwa wa Mungu na kwa watu wa pagani, yamejaa, yamejaa. Usalama wako mtakatifu wa Bwana ni pale utakapodumu katika Mungu na kuwa na maombi mengi ya kunena kwa lugha. Bado narudia, ana Roho Mtakatifu anaona mambo yaliyopo, yaliyopita na yale yanayokuja. Uko muhimu sana wa kunena kwa lugha. Fanya mambo yako hapa duniani kana kwamba utaishi siku zote. Nina maana ya kwamba usitegee kwa habari ya kazi za kimwili. Fanya kazi zako sana za kimwili, Lakini kwa upande wa rohoni masaa yote, ndio Bwana anaposema ya kwamba iweni watu wenye kujitakasa kila wakati. Unapojitakasa kila wakati, uwepo wa Mungu usiishe ndani mwako. Unapojitakasa unamkaribisha Mungu na uwepo wake. Uwepo wake unakuwa na kazi nyingi ndani mwako ya kukulinda, ya kukuonyesha mambo yajayo. Sauti ya Mungu itasikika kwa kila mmoja aliye na Roho Mtakatifu. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu sio nabii. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu sio kipawa wala karama. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu itakuja hiyo kwa sababu unaye, na kwa kuwa yeye ni msaidizi wako, na kwa kuwa yeye ni msaidizi wako, lazima msaidizi, utajuaje sasa na kusaidia hichi? Ni lazima azungumze. Yoeli akatabiri nyakati za mwisho kwamba Roho wa Bwana atamwagwa kwa wote wenye mwili. Ndio nyakati hizi tulizo nazo, kama huna Roho Mtakatifu unatakiwa uombewe. Ujazwe Roho Mtakatifu afanyike kuwa msaada kwako. Ujazwe Roho Mtakatifu awe anazungumza na wewe kwa faida yako. Sana atazungumza kwa faida yako kama wewe sio mtumishi wa madhabahuni. Atazungumza kwa faida ya familia yako. Atazungumza juu ya ndugu zako ambao hawajaokoka. Atasema na wewe. Jana Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha ndugu zangu waliolala. Nikakutana na ndugu zangu wawili tu ambao shetani alifaulu. Lakini kuna watu karibu 7 waliolala, watano wote wameenda vizuri sana, lakini wawili waliondoka vibaya sana. Moyo wangu ukauma sana. Ni kakaangu wa pili kuzaliwa ambaye aliuawa kwa njia ya ushirikina, lakini yeye mwenyewe alikuwa anapenda mambo ya madawa. Na Mungu akanionyesha kabisa alichukuliwa kuwa msukule, na mara ya mwisho akawa yuko Mwanza ndani ya miaka 30 iliyopita. Bwana akaniambia niombe rehema halafu nimwangamize. Nikiwa katika maono, nikiwa mlimani kama mtumishi alivyokuwa nasema miaka 3, mke wangu anajua nilikuwa natoka asubuhi mpaka saa 12 ndani ya miaka 3. Nikiwa kwenye maono, nikimuuliza Mungu akamleta mbele yangu. Bwana akaniambia mpaka leo wanapokezana wachawi, yuko Mwanza, wanapokezana wachawi, huyu akichoka sana anapewa huyu, yani alikuwa ni mzuri wa sura sana. Sasa walikuwa wanapokezana tu hivyo mabibi. Kwa hiyo nikamwambia nimwombee rehema, nimuue. Nikafanya hivyo, lakini nilipouliza je, ameiona mbingu, nilirudishiwa neno la kunivunja moyo. Kaambiwa wewe ulipoomba rehema si kinywa chake kilichokiri, kilichotubu. Wewe uliomba rehema ili asiendelee na mateso hayo alionayo, lakini hajaiona mbingu. Nikasema sasa Mungu, si afadhali huku alikokuwa kwa wale mabibi kuliko kula alikoenda. Mbingu zikanyamaza. Ninachotaka kiingie ndani mwako, ombea sana uzao wako, jiombee sana. Roho zimeshushwa nyingi mno, zinawinda watumishi wa Mungu kuwarudisha nyuma, zinawinda watumishi wa Mungu kuangamiza kabisa, zinawinda watoto wetu wangali tumboni, zinaingia waliopo tayari zimo kabisa, zimo. Mtoto wako apigi kelele tu tunapoomba, lakini kuna roho fulani. Bwana akaniambia kila sehemu lazima ufanye ukombozi. Lazima ufanye ukombozi. Ndiyo, najiuliza ukombozi gani? Bwana akaniambia kutoa sadaka kwa kila mtoto, na ndivyo ninavyofanya. Kutoa sadaka, ukitamkia mtoto mmoja mmoja sadaka walau ianzie 50,000. Kwa upande wangu Mungu aliniambia hivyo. Huwezi ukajua katika Tuliko na kile kinachoendelea pasipo Roho Mtakatifu kuwa naye wa kuzungumza na wewe. Kwa macho ya damu na nyama unaona maendeleo makubwa, amani, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anachukua mateka wengi sana kuliko Mungu. Naongea mbele za Bwana. Mungu anateka mateka wengi sana, lakini si kama shetani anavyofaulu. Kwa upande wa Mungu wapo wengi sana, lakini si kama kwa shetani alivyofaulu. Ameteka na watumishi wa madhabahuni kama mtumishi nilivyo hapa, ameteka wengi sana, wengi wanamtumikia Mungu huku wametekwa na wakakubaliana, wengi wamekubaliana. Wachache ambao wamechukuliwa tu kwa nguvu nguvu hivyo, lakini wengi wamekubaliana. Yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu na kuponya magonjwa yetu yote. Madhaifu ni ile hali labda unataka kila siku unapotaka kuingia maombi unakutana na kitu cha kushindana na wewe, unakomea njiani. Hayo ni madhaifu. Ukiyapeleka mbele za uso wa Mungu huku ukiwa unasikia sauti ya Mungu, atakuelekeza namna ya kushinda. Ndiyo maana bado ninarudi kusema kusikia sauti ya Mungu sio kipawa, ni mahusiano yako na Mungu. Hiyo itakuja. Utasikia neno fulani ulisome, kumbe anazungumza na wewe kwa njia ya neno. Hujajua zaidi, anakuinulia mtu. Hujajua zaidi, anakuja kwenye njozi. Hujajua zaidi, kama uko sehemu mbaya, anakuadhibu, alafu najiona uko sehemu fulani, unarudia sehemu fulani. Bwana tusaidie. Juzi nilikuwa na mtu hapa, nikamwambia, akawa ananiangalia, anasema mbona mtumishi uko hivyo? Nikamwambia yani natamani hivi samahani, lakini kwa kuwa mtoto wangu Dorika amekuwa, alikuwa ananipa wasiwasi kwamba bado mdogo mno, hata nikifa, yani natamani hata kufa, yani sioni. Tulikuwa na mkulima wangu hapa, tumekaa hapa Jackson, akaniona niko pengine, nikasema yani natamani kufa tu. Yeye akasema kwamba haiwezekani ufe sasa hivi. Nikamwambia wewe hujui yanayokuja, lakini niko natamani Bwana niachie nafasi nijitakase, nitakase, nijitakase zaidi, halafu Bwana nichukue. Maana kule mbele hapa hapa tu tulipo, zile roho zilizoachiliwa ni nyingi mno, kuzikwepa kila siku, kuzikwepa kila roho, yani ipo kazi kwanza, lakini kule tunakoelekea. Hii ni kwa sababu mimi natamani sana kama ingelishushwa neema ya kuambia Samueli njoo, nimekubali, naongea mbele ya madhabahu, ningefurahi vibaya mno, kwa sababu nilishafika mbinguni na pafahamu. Na pafahamu palivyo pazuri na pafahamu. Kumbe kufa ni kufa tu, dakika hiyo kisha kufa. Kama uko vizuri, unajikuta uko eneo zuri kabisa, zuri kabisa, zuri kabisa. Lakini kinyume chake Mungu ndo hataki nife. Mimi nataka nife, Mungu hataki nife. Mungu akanionyesha miaka ya kuishi, nikikwambia mpaka unakata tamaa. Kwa hiyo hapa nilipo namuomba Mungu, kama taona kule mbeleni nitakengeuka, naomba nafasi yangu ya kuondoka mapema kabla ya kumkosea. Kabla ya kumkosea. Namuomba sana agaili miaka hiyo. Na agaili huwa amenipanga sehemu nzuri ya kuuona ufalme wake kuliko miaka aliyonipa. Halafu nikakutana na hayo magumu ninayoyaona. Nikiwaangalia hivi watoto wangu na wahurumia, maana labda hamjui hata kule mnakoelekea, lakini mna neema kwa kuwa niko mbele yenu. Na mpaka Hivi sasa nyakati na majira tulionayo, kama ungeliyajua. Nilikuwa nawaambia watoto wangu nikimaliza maombezi hapa ni nyumbani, halafu siruhusiwi hata kutembea. Mke wangu ni mashahidi, hapa nyumbani kuomba omba, kulala, kuamka maombi, kesho tena hapa. Yaani sitembei sehemu yoyote. Sina maana ya kwamba sitakuja kwako, ila pasipo kuambiwa kuja kwako ndo maisha yangu. Katika hali ya utulivu huo, naona mambo sio mazuri, ni ya kutisha. Uasi utaongezeka. Uasi. Watu wengi sana usiowadhani wanaenda kuokoka, mtumishi. Wale ambao unaona wako mtaani kabisa, wale makahaba ndio wanaoenda kuokoka hivi sasa. Neno la Bwana linasema wa kwanza atakuwa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Yesu, singelikuwa unanionyesha mambo yote. Natamani Bwana uipunguze miaka hiyo uliyoipangilia. Tamani kuja kwako kama nilivyokuja. Yesu, hebu kanisa njoo mbele. Njoo mbele, sio ni ujumbe kuendeleza, taendeleza Jumapili jioni. Sogea mbele tulikuombee neema ya Mungu. Watoto wangu wa kiroho, tuko hali mbaya. Tuko hali mbaya. Naweza ukasimama hapa hapo kwa kuwa tumebanana.
Kitambaa changu.
Tuko hali mbaya. Na msi Mungu anazungumza na wewe. Unaangalia maisha sana, unaangalia maisha yako sana kuliko Mungu. Nimekwambia fanyia mambo yako kana kwamba Yesu bado miaka 100, lakini ishi kwa habari ya maisha ya rohoni, ishi kwa kujitakasa na kusimama katika nafasi yako. Fanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Fanya kile ambacho Mungu anakuambia ufanye kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa ajili ya mpendwa mwenzio. Bwana anazungumza nini na wewe? Kwa nini watu hawaonyeshwi, hawafunguliwi macho ya rohoni wala masikio? Hilo ndo ombi langu mchana wa leo, nikuombee rehema, neema ya Mungu ikawe pamoja nawe, ukapate kusikia sauti ya Yesu Kristo, ukapate kusikia sauti ya Yesu Kristo na kusimama katika nafasi. Mpaka wiki mbili Bwana amenikamata ananiambia habari za Enoka kwamba Samueli Enoka aliacha viti 200 hapa kama alama. Kwa nini unanyamaza? Hebu sikiliza sasa. Kwa nini Bwana anazungumza na Enoka? Nimwombee rehema kwa Mungu, Mungu amtokezee arudi kwa mke. Anaweza akaikosa mbingu kwa sababu ameoa mara ya pili. Ukiolewa mara ya pili na kuoa, naongea mbele za Mungu ambaye amenitokea mara zote, hutaiona mbingu kama ulifunga ndoa ukaachana na mume wako alafu ukaolewa, na funguka hivyo hivyo. Hakuna kuiona mbingu. Na wale wao wale wanaofungisha ndoa mara ya pili, Bwana alisema ole ole wao wanaomkana Yesu kwa kukubali kushinikizwa kujisajili. Ole nafuu angeliacha utumishi halafu akaacha kujisajili.
Wakawa watumishi wa kanisani tu katika kukalia viti na kufanya kazi ya Mungu, wakabaki na Yesu. Inua mkono wako juu, usije ukachoka. Mungu wa mbingu na nchi, naomba rehema zako, naomba rehema zako kwa kila moja wetu, naomba rehema zako. Na ombi langu ni kwamba e Bwana, kila moja akapate kufunguliwa macho ya rohoni, apate kufunguliwa macho ya rohoni na masikio ya rohoni, akasikie sauti yako kila moja wetu, akakujue kwa kina marefu na mapana, na kila mmoja akatulie katika mapenzi yako, akatulie katika mapenzi yako, akatulie katika mapenzi yako, akatulie katika mapenzi yako. Nitakavyokuambia ufanye hivyo, na Mungu atakusaidia. Utoe sauti yako kwa juu sana, ukitamani umpite yule mwingine, ukisema e Yesu. Nitakaposema hivyo mwite na wewe e Yesu. Kuna mambo ambayo naenda kukuombea na Roho wa Bwana atakushukia, ataenda kukusaidia sawa na kiu yako. Tafuta maisha haya, lakini achia nafasi kwa ajili ya Bwana. Jiweke mbele kwa ajili ya Yesu Kristo. Shuka na kunyenyekea ili Mungu aonekane anapatikana kwa walio wanyenyekevu, kwa walio wanyenyekevu, kwa walio wanyenyekevu, walio na kiu ya kumwona Bwana, walio na kiu ya kuiona mbingu, walio na kiu ya kubadilika, walio na kiu, Bwana ataingia kwao na kuwasaidia. Sema e Yesu, e Yesu, niko hapa, nisaidie, niguse, ingia ndani yangu, fungulia masikio ya rohoni, nipe kuona macho ya rohoni. Asante Yesu, shusha nguvu ya kuendelea mbele, shusha nguvu ya kuendelea mbele. Ee Yesu, niko hapa, niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana. Oh, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Raba sakaraba shanda raba rita ta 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 ta. Here, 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 here. Rinda raba sakaraba shanda raba sikere bibomoro kori karaba rita tata karaba shana matoto koriana masinde kerebe hariarbo bakari papa tokoria ria raba shanda kasikri bibondo kusikra rita ndaraba tete kriana matoto krima asana meshal matoto dasi Rinda ribeta kuria rio rita mebele wa yakute rina mesa Rini bele bishor bele ria krashanda bele sat kuria roda bele sat kuria bele Nina ribita anri ani akatsa rita de fa Rita rita de riano le do de kuria de rita tabale yonda Nina rikoria rita so bibi wa bita ria kosi Rita kwesa patient behind the hario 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 asa pri house Hasa peri handless of the house In the creator the handless of the house And the kuria ria te krina mana ba none break under the power. And the revolution that they do create the other is not bad. The thought to clean name on and the bell. To the little far. To Tissue River, but to the show. The thought to river, they are church clean the fee. Yan chin chon chin chan chin chon chin chan chin chin chan chan chin chon chin chan chin chon chin chan on the church of the river. That is the
Asante
Yesu wa uzima, asante Mungu amani, asante Baba. Nahitaji muinuke, mnyoshe mikono yenu juu. Inuka unyoshe mkono wako juu. Simama pale ulipo, simama pale ulipo.
Simama pale ulipo. Naiona neema ya Mungu iko juu yetu. Simama pale ulipo, inua mikono yako juu. Unapoenda kupiga makofi, nguvu ya Bwana itashuka katikati yetu. Piga makofi, piga makofi, Yesu dirisha, piga makofi, nguvu ya Bwana inashuka katikati yetu. Piga makofi, nguvu ya Bwana itusaidie. Alikaraba pa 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 pa. Asante Yesu. Amen. Amen. Rudi kwenye sehemu yako. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako. Naomba wote msimame sasa, nataka kuombea wagonjwa kwa mkupuo. Sikiliza, Yesu yuko hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo Yesu yupo. Nimesikia mtu mmoja ana maumivu makali, alitamani kuombewa. Sasa Yesu amemsikia. Hapo hapo unaenda kupona. Hapo hapo unatakiwa uje ushuhudie nini ulikuwa unaumwa na Mungu amekutendea. Sikiliza, tuko mahali hapa kwa ajili ya Bwana na yeye anajua, na anajua shida zako, anajua ugonjwa ulio nao, anajua maumivu ulio nayo. Yuko hapo ulipo, tena yuko ndani yako. Mimi nitakapoomba, yeye aliyeko ndani yako atatoa kila kitu, atakusaidia hapa hapo hapo hapo. Unaumwa nini? Mwambie Yesu sasa, kabla sijaomba, nini unachoumwa na unataka baada ya maombi au tamko kutoka kwangu huo ugonjwa utoke. Yesu yuko kwako. Sasa nataka kumuita kwa ajili yako. Baada ya maombi utapita mbele, utamwona. Na kama unaumwa kumbe ni roho chafu au pepo, litadondoka, watakuleta huku, tutalitoa na Mungu atakubariki, atakusaidia. Inua mkono wako juu, kila mmoja wetu, kwa ajili ya wenzetu wanaoumwa. Sema neno hili: E Bwana Yesu, wewe ulikuja ukachukua madhaifu yetu na kuponya magonjwa yote. Wewe ulikuja ukachukua madhaifu yetu ukaponya magonjwa yetu yote. Bwana Yesu, nakuhitaji, uniguse, uniponye. Roho wa Bwana uliyeko ndani mwangu, asante kwa kuwa unaweza na kwamba una nguvu. Kama nina pepo au jini au mizimu, na ikataa ikaondoke leo katika jina la Yesu, amina. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila ugonjwa pale ulipo, toka. Kila ugonjwa pale ulipo, kwa baba, kwa mama, kwa kijana, kwa binti, toka. Nyamaza kimya maumivu, toka maumivu, nyamaza kimya maumivu. Na kama ni pepo au mizimu au nguvu za giza, zilika pale ulipo, zikudondoshe. Kama zinakusumbua hizo mizimu, mapepo, nguvu za giza, zilika. Yesu akukemee, Yesu akukemee. Sasa funguka, funguka na yatoa mateso yote. Unayeumwa kifua na yatoa, unayeumwa kwenye kitovu hapo natoa, wewe unayeumwa magoti natoa, wewe unayeumwa kiuno natoa, kwenye figo natoa, kwenye mapafu natoa, kwenye maini natoa, kwenye bandama natoa, kwenye uti wa mgongo natoa hayo maumivu, kwenye kichwa nayatoa hayo maumivu katika jina la Yesu. Vile unavyosikia kama unang'atwa sungusungu mwili wote, na nyamazisha kimya kuanzia sasa, na nyamazisha kimya kuanzia sasa, na nyamazisha kimya kuanzia sasa, na nyamazisha kimya. Maumivu yanapotea ni kwa uwepo wa Mungu uliojaa, Ndani mwako kuna uwepo wa Mungu unapita kwako, kuna nguvu ya Bwana inapita kwako. Funguka, uwe mzima. Sehemu yoyote ya mwili sasa funguka. Tazama, unafunguliwa, unafunguliwa. Mwili wako unavyotetemeka hivi unafunguliwa. Tazama ubaridi uliopita hapo unakufungua. Tazama mkono wa Bwana si mfupi ukashindwa kuokoa, na sikio lake si zito likashindwa kusikia. Kwa jina la Yesu Kristo na kufungua. Semeni amina. Njoo ushuhudie hapa mbele, wewe uliyeponywa na Bwana. Ulikuwa unaumwa nini? Au wote mlikuwa wazima? Njoo ushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa yapata jana kwenye saa 6 tulitoka hapa, nikawa nimefika nyumbani, nikawa nasikia kwamba moyo, sijui tuseme moyo au sijui tuseme nini, nikawa nasikia naumwa. Mpaka nimefikia hapa nilikuwa sijawahi kuumwa hivyo, lakini nikawa katika kuwaza na tulivyokuwa tumetoka kwenye maombi, nikafikiria ni kitu gani, nikaingia usiku nikalala. Baadaye nikaona kwamba tuko mahali kwenye maombi, tumetoka na watumishi wa Mungu tunaomba, ila sikujua ni wa wapi. Tukawa tunaomba, kumbe tunapoenda adui ametufuatilia. Nikawa nasema kwamba hapa hakuna mtu anayeweza kutuona, lakini baadaye nikawa nimeona kama kuna nini, kama nyoka anakuja, lakini ghafla nikawa nimeona kwamba kuna kitu kimekuja, ni kama kuku anataka kutushambulia. Yule mtumishi akasema kwamba pasua, akasema hivyo hivyo. Nikachukua kitu kama ni tuseme kama ni nani, likuni lipana hivi kama lina ncha huku mbele, nikapiga hivi ile nani, kama yule kuku akawa amepasuka. Sasa nikanyanyuka usingizini asubuhi, ilikuwa yapata saa 8, nikaingia kwenye maombi, nikamsihi Mungu, nikalala. Lakini wakati nakuja bado ile hali ikawa inaendelea kunisumbua na nikawa nasikia maumivu. Nikasema sijui nimueleze mchungaji au nisimueleze. Lakini wakati nimekaa hapa na alivyokuja kusema, nikawa nafananisha kile alichokuwa amekiongea na kilichokuwa kimetokea, nikaona kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu, labda anifungue mimi au na kanisa kwa ujumla. Shuhuda wangu ndio huo. Saizi najisikia niko vizuri, lakini nilikuwa najiuliza ni kitu gani hakijawahi nitokea umri huu miaka 58, sijawahi kuumwa hivyo. Lakini saizi najisikia niko na amani, niko vizuri. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni jana kama saa 12 asubuhi nikasikia mtoto analia. Baada ya kumwambia analia nini, akasema naumwa kweli tumbo. Basi baadaye mimi nikachukua ile chumvi iliyoambiwa na baba nikampa akanywa, nikawa nimekuja huko kanisani. Nimerudi nikakuta mtu anataka kutembea hawezi, tumbo amelishika hivi, yani anainama hivyo hivyo, akaniambia bibi naumwa kweli. Basi baadaye nikaendelea hivyo hivyo, tukawa hata tujampa dawa hata hiyo chumvi. Sababu nikamwambia babake dawa, akasema ataleta. Imefika usiku tulipolala, akarudi tumbo nauma lakini sio sana. Nikamwambia ngoja kupanda chumvi hiyo iliyoambiwa na baba. Sasa nikashangaa tu, nikajisikia tu moyoni mwangu huyu mtoto nimfumue usiku. Nikamfumua kwanza na yeye nikaanza kufumua. Lakini nilipokuja kuangalia nilikuta kitu cha ajabu hapa. Yaani nikakuta hapa ni pekundu kabisa, damu zimefia humu ndani. Yaani kama kuna kitu kimemuuma kabisa. Nikashangaa, nikamwambia damu umefanyaje? Akasema sijui. Alafu mwili wote ukawa mwekundu kama vile ameng'atwa na kitu. Basi nikashangaa sana, nikasema ngoja nikuombea. Nilipoanza kumuombea hapo nikanena kwa lugha muda mrefu. Kuja kuangalia hii alama nikakuta imeshaisha, yani imebaki tu kwa mbali. Baadaye akaniambia bibi mimi naumwa, nikamwambia basi twende kanisani uende ukaombewe. Ndio tukawa tumekuja sasa hivi. Sasa alipokuwa naomba baba nimwambia umeshapona, akasema amepona. Nimemwangalia na hii hapa alama ya hapa sasa hivi haipo. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Kuna watu Mungu amewatendea, usiogope, njoo. Unaposhuhudia ndipo Mungu atazidi kukufanyia. Unapoficha Mungu anajisikia vibaya, maana ni nguvu yake. Kuna watu watano bado hawajainuka, Mungu amewatendea vizuri sana kumpa utukufu Mungu. Njooni mshuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa kuniponya na kiuno, nilikuwa naumwa sana kiuno. Ripo sana rabokosi kikatarabakondi makasika.
Sindalabako loko sindala tindo loko sika lindalabo sandalabako sika leko ramabo sandabo kolana siko ragabo kolana nabo sika iko rakorokosa tiko ralaba bosa ndabo tira ko kika roko sakarabakato singalabakalo mandasa basoto sikato randabo sandabo dala kila kisoto kilamba terobo rutalaba sikato lesa tamboko rusini karakanda balokosa lesa ndalaba mandala sika rusa rambo irakasabo ika silabanda.
Naweza ukaenda kukaa. Huyu unajua ni nini kilichofanya hivyo? Amejaa sana roho. Kama nasikia mtu kujaa, sasa hajafundishwa namna ya kumfanya asiendelee kuwa hivyo. Tungemwacha angezidisha sasa, maana amejaa roho, alishamwachilia muda mrefu. Anaposikia habari za Roho Mtakatifu anafunguka. Kuna watu wawili Bwana amewatendea kamjatoka. Njoo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibinafsi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua sana. Nilienda kupima hospitalini nikaambiwa na tatizo la kifua. Jana ilikuwa ni usiku, nikaa nasumbuliwa sana na kifua. Juzi, niseme juzi, nikasema Mungu, ninaomba unisaidie. Kifua kilikuwa kinauma sana. Kesho hiyo jana hiyo nikaamka nikaja hapa kanisani, nimekuja nimefanya usafi, nikamwambia Mungu kupitia hapa ninaomba Mungu kaniponye. Napenda kumshukuru Mungu sana, ameniponya kifua. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binafsi nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Nilikuwa na maumivu ya huu mkono pamoja na vidole. Hata kunyanyua Biblia nilikuwa siwezi. Huu mkono kunyanyua hivi nilikuwa siwezi, nilikuwa na maumivu makali sana. Na hivi vidole vilikuwa vinauma sana. Lakini namshukuru Mungu nimepokea uponyaji. Utukufu narudisha kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na gota kali, mguu na uvimbe, lakini kuinuka hakuna uwezo. Na humu nyongo zilikuwa zinauma, lakini kwa uwezo wa Mungu ameniponya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo hiyo wiki iliyoisha nzima, lakini nashukuru Mungu nimefunguliwa.
Naomba tusimame tena, nataka niombee watu. Lakini kuna mtu mmoja unajisikia vibaya, maana hujamshuhudia Mungu vile ulivyokunauma. Mbaya sana kuacha kumshuhudia. Bado watu wakiwa wamesimama, naomba kimbia mara moja juu mshuhudie Mungu. Kuna mtu ametendewa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naumwa miguu, wakati nakuja hapa nilikuwa nachechemea tu mguu wangu, lakini Mungu kaniponya, baridi ikanipiga wakati baba anaomba, na nimejisikia vizuri, nimepona. Mshukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najisikia maumivu makali sana ya kiuno, lakini Mungu ametenda, nimepona.
Bwana Yesu asifiwe. Usimlinganishe Mungu na kiwango cha uharibifu wa afya yako pale ilipofikia. Utakuwa umeukosa muujiza wako. Usimwekee kiwango wala usimshindanishe. Mara nyingi nitakuwa naombea kwa hivi. Mungu ana maana yake, utakuja uielewe. Neno la maarifa litatumika sana, unabii utatumika sana, lakini mara nyingi tunapokuwa wengi kabisa kule mbele, Bwana atafanya muujiza hivi. Sasa naomba uniamini na usikilize. Martha alipokutana na Yesu akamwambia, Mwalimu, kama ungelikuwepo ndugu yangu Lazaro asingelikufa. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ukiniamini utauona utukufu wa Mungu.
Yesu akakutana na Mariamu dadake na Lazaro. Mariamu akaenda kupiga magoti akasema, e Bwana wangu, ungelikuwepo hata ndugu yangu angelikuwa hai, asingelikufa. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo, kweli na uzima. Yesu hakutishwa na kiwango cha uharibifu aliyokuwa anatangaziwa kwamba Stefano, Lazaro amenuka, maana na siku ya nne. Unajua Yesu yumo ndani mwako. Ukiamini, naongea mbele ya madhabahu, amini, Yesu anaenda kukutokezea. Hapa ninalenga waathirika wa ukimwi tu. Nyie wote sio waathirika, lakini nimesimama kwa ajili ya hao, wanisikilize sana. Yesu akaniambia, chochote utakachozungumza juu ya mgonjwa akiamini atapokea. Naongea mbele ya madhabahu ya Mungu, ndivyo alivyosema. Akiamini tu, nguvu ya kuponya iko kwako. Na hao ni watu waliookoka, nataka imani yao. Awaye yote atakayeamini, ukimwi inatoka dakika hii kwa wepesi kabisa. Sema amina. Nyosha mkono wako juu. Nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi uliyependezwa kutumika katika kiwango hichi. Utukufu na heshima narudisha kwako. Chochote kinachofanyika madhabahuni mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako na vikurudie wewe. Baba, ukaponye waathirika. Nami umeniambia nitamke neno kwa ajili yao, vile nitakavyokuambia fanya, japo hujaathirika. Utasema asante Yesu kwa uponyaji. Mara tu ninapomaliza kuzungumza neno. Sikiliza. Sasa hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu ananiambia yuko ndani ya damu yako. Anataka panguse mara moja. Na hapa watakuja watu kushuhudia. Baada ya maombi, chukua imani, kapimwe. Yaani Mungu ni mkubwa sana, na mshangaa kadiri anavyojifunua kwangu na uona ule ukuu wake. Yumo ndani ya damu yako. Sasa sema asante Yesu. Hata kama hujaathirika, sema asante Yesu kwa uponyaji unaoachilia ndani ya afya yangu. Ponya damu yangu, ponya damu yangu, na ukataa ukimwi kwa jina la Yesu, na ukataa ukimwi kwa jina la Yesu. Sina ukimwi, mimi ni mzima kabisa. Na ikawe hivyo kwa mkono wa Mungu aliye hai. Semeni wote amina. Piga makofi kwa Bwana. Mpigie Bwana makofi. Sikiliza, yatosha, imeisha kuwa hivyo. Kama watakuwa waaminifu hao watu kupimwa Jumapili, lazima tutaona ushuhuda. Semeni amina. Karibu mtu.